Habari kubwa kwa sasa ni kumhusu mchezaji wa TP Mazembe ambaye ameripotiwa kufariki dunia. Siku mbili zilizopita TP Mazembe ilikuwa nchini Tanzania kushiriki mchezo wake na klabu ya Yanga wa kombe la shirikisho mnamo tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Ingawaje bahati haikuwa kwao, TP Mazembe wakapokea kipigo cha goli 3-1 na kupelekea Yanga kuibuka washindi. Masikitiko makubwa ni klabu ya TP Mazembe kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii imetangaza kifo cha aliyekuwa winga wake Masengo Yumba ambaye alikuwa kwa mkopo kunako klabu ya CS Don Bosco ya DRC. Masengo alikuwa sehemu ya kikosi cha TP Mazembe kilichokuja nchini kushiriki Simba Super Cup mwaka 2021. TP Mazembe inatangaza kwa masikitiko makubwa kifo cha ghafla cha winga wa kulia Godet Masengo Yumba aliyekuwa kwa mkopo CS Don Bosco. Klabu inatuma salamu za lambilambi kwa familia yake na wapendwa wake. Imeandika hivyo TP Mazembe kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. Ingawaje mpaka hivi sasa chanzo cha kifo chake bado hakijawekwa wazi. Bao la kwanza la Yanga lilifungwa dakika ya 7 na mshambuliaji mpya Kennedy Musonda baada ya kuunganisha mpira wa faulo iliyochongwa na Jumaa Shaban. Mudathir Yahya aliifungia Yanga bao la pili dakika ya 11 baada ya mabeki wa TP Mazembe kufanya uzembe wa kizani mfungaji ameotea. Mazembe ilifanya mabadiliko ya kwanza kipindi cha kwanza dakika ya 34 ilimtoa Gradi Likonza na kuimuingiza ndani Mukoko Tonombe, mchezaji wa zamani wa Yanga. Mabadiliko hayo yalifanyika kutokana na Mazembe kuzidiwa eneo la kiungo, Yanga ikiwa na viungo watano, yenyewe ikiwa na viungo wawili asilia. Kipindi cha kwanza ilitoka kadi moja njano iliyoonyesha kiungo Khalid Aucho. Yanga kipindi cha pili ilifanya mabadiliko ya wachezaji wanne ambapo aliingia Tuisila Kisinda, Aziz Ki, Zawadi Mauya na Clement Mzize. Mazembe ilibahatika kupata bao dakika 80 kupitia kwa Alex Ngonga aliyepiga faulo ya moja kwa moja, mpira ukamshinda golikipa wa Yanga Diala. Masikitiko makubwa ni klabu ya TP Mazembe kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii imetangaza kifo cha aliyekuwa winga wake Masengo Yumba ambaye alikuwa kwa mkopo kunako klabu ya CS Don Bosco ya DRC. Masengo alikuwa sehemu ya kikosi cha TP Mazembe kilichokuja nchini kushiriki Simba Super Cup mwaka 2021. TP Mazembe inatangaza kwa masikitiko makubwa kifo cha ghafla cha winga wa kulia Godet Masengo Yumba aliyekuwa kwa mkopo CS Don Bosco. Klabu inatuma salamu za lambilambi kwa familia yake na wapendwa wake. Imeandika hivyo TP Mazembe kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. Ingawaje mpaka hivi sasa chanzo cha kifo chake bado hakijawekwa wazi. Mpira ukamshinda golikipa wa Yanga Diala. Masikitiko makubwa ni klabu ya TP Mazembe kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii imetangaza kifo cha aliyekuwa winga wake Masengo Yumba ambaye alikuwa kwa mkopo kunako klabu ya CS Don Bosco ya DRC. Masengo alikuwa sehemu ya kikosi cha TP Mazembe kilichokuja nchini kushiriki Simba Super Cup mwaka 2021. TP Mazembe inatangaza kwa masikitiko makubwa kifo cha ghafla cha winga wa kulia Godet Masengo Yumba aliyekuwa kwa mkopo CS Don Bosco. Klabu inatuma salamu za lambilambi kwa familia yake na wapendwa wake. Imeandika hivyo TP Mazembe kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii, ingawaje mpaka hivi sasa chanzo cha kifo chake bado hakijawekwa wazi. Mpira ukamshinda golikipa wa Yanga Diarra. Masikitiko makubwa ni klabu ya TP Mazembe kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii imetangaza kifo cha aliyekuwa winga wake Masengo Yumba ambaye alikuwa kwa mkopo kunako klabu ya CS Don Bosco ya DRC. Masengo alikuwa sehemu ya kikosi cha TP Mazembe kilichokuja nchini kushiriki Simba Super Cup mwaka 2021. TP Mazembe inatangaza kwa masikitiko makubwa kifo cha ghafla cha winga wa kulia Godet Masengo Yumba aliyekuwa kwa mkopo CS Don Bosco. Klabu inatuma salamu za lambilambi kwa familia yake na wapendwa wake. Imeandika hivyo TP Mazembe kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii, ingawaje mpaka hivi sasa chanzo cha kifo chake bado hakijawekwa wazi. Mpira ukamshinda golikipa wa Yanga Diarra. Masikitiko makubwa ni klabu ya TP Mazembe kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii imetangaza kifo cha aliyekuwa winga wake Masengo Yumba ambaye alikuwa kwa mkopo kunako klabu ya CS Don Bosco ya DRC. Masengo alikuwa sehemu ya kikosi cha TP Mazembe kilichokuja nchini kushiriki Simba Super Cup mwaka 2021. TP Mazembe inatangaza kwa masikitiko makubwa kifo cha ghafla cha winga wa kulia Godet Masengo Yumba aliyekuwa kwa mkopo CS Don Bosco. Klabu inatuma salamu za lambilambi kwa familia yake na wapendwa wake. Imeandika hivyo TP Mazembe kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii, ingawaje mpaka hivi sasa chanzo cha kifo chake bado hakijawekwa wazi. Mpira ukamshinda golikipa wa Yanga Diarra. Masikitiko makubwa ni klabu ya TP Mazembe kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii imetangaza kifo cha aliyekuwa winga wake Masengo Yumba ambaye alikuwa kwa mkopo kunako klabu ya CS Don Bosco ya DRC. Masengo alikuwa sehemu ya kikosi cha TP Mazembe kilichokuja nchini kushiriki Simba Super Cup mwaka 2021. TP Mazembe inatangaza kwa masikitiko makubwa kifo cha ghafla cha winga wa kulia Godet Masengo Yumba aliyekuwa kwa mkopo CS Don Bosco. Klabu.